Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Bwana, ikiwa kuna ugomvi mkubwa kati ya mwanamama Zari the Boss Lady Zari Hassan na Hamisa Mobetto, lakini tukiona kabisa mambo yako sawa kabisa kwa TanashaDonna Oketch dhidi ya Hamisa Mobetto. Bwana, wawili hawa wanaonekana kutokuwa na ugomvi kabisa, yani hata vikaongelewa vitu gani, lakini wawili hawa wameonekana kuwa strong kabisa, kuwa strong enough, na kila mmoja akifurahia jinsi mwenzake yeye alivyo au mwenzake yeye anavyozidi kufanya kitu kilicho bora. Bana, wawili hawa wanatakiwa kuigwa sana kati ya baby mamas wake mtu mzima Diamond Platnumz, hapa nikimaanisha TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Wawili hawa wamekuwa wakipendana sana na kutokuwa na tofauti zozote zile, na wakiona kabisa wako pamoja katika kila hali ambayo ile ambayo inapitia. Bana, tunaona watu hawa wanatakiwa kusifiwa sana kwa kweli kwa vitu ambavyo wanavyovifanya. Ni watu wachache wenye mioyo kama hii hapa. Watu wengi wamekuwa wakimponda sana Hamisa Mobetto, lakini this time Hamisa Mobetto amekuwa akifanya vitu ambavyo ni bora, vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo vimewashangaza sana watu wengi, kwa sababu tumemwona kabisa Hamisa Mobetto amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo si bora kama ambavyo watu wengi ambavyo wanavipendaga, lakini this time Hamisa Mobetto amekuwa akifanya vitu ambavyo vipo vizuri kabisa, na watu wengi wakisifia na kusema kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ni mwanawake kati ya wanawake wa mtu mzima Diamond Platnumz ambao alishakuwa nao, inabidi wapewe pongezi sana, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo ni vya msingi kabisa. Unajua, mkiwa mmeshazana mtu fulani na wote mkawa mmezana mtu yule pale, haina budi kuunganika na kuweza kufahamishana ama kufahamiana watoto zenu, na hilo kitu ndio kinakuwa ni kitu cha msingi sana, lakini watu wengi wanashindwa kuelewa na kufanya kama beef na kufanya kama vitu ambavyo havieleweki, na hilo hapo ndo linakuaga tatizo kubwa sana kati ya watu wengi sana, ambacho kitu hiki hapo kimeweza kuwatokea watu wengi sana, lakini kwa TanashaDonna na Hamisa Mobetto now time wameweza kukata chombo hilo hapo na kuweza kuungana kabisa. Bana, tuliona kabisa jana katika nyimbo ambayo iliweza kutoka ya TanashaDonna Oketch dhidi ya Official Masauti, basi unaambiwa mavazi yale pale ameweza kubuni au ameweza kutengeneza Hamisa Mobetto. Kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana, kitu ambacho wameweza kupeana deal. Na baada ya kutoka nyimbo ile pale, TanashaDonna Oketch aliweza kumposti Hamisa Mobetto katika Insta story yake na kuandika vitu vingi sana, lakini pia walishindwa kujizuia na kuja moja kwa moja ambapo aliweza kusema but this we are sorry, then akaweka vialama fulani vya love kwa TanashaDonna, ambapo Hamisa Mobetto alikuja kucomment na akamtagi TanashaDonna Oketch na kusema ha ha ha, nivumilie baby, ambapo Hamisa Mobetto pia akaja akasema oh mama NG, maana yake akimaanisha Nasib Junior, thank you baby for the support, ambapo TanashaDonna Oketch alikuja kusema anytime Mama Dylan and Fantasy, thank you so much for coming through. Basi hii hapa inaonekana kabisa wawili hawa wako good, wako okay, na kila mmoja kufanya kitu ambacho ni bora kuliko mwenzake. Kusema za ukweli bwana, hakuna kitu ambacho kinapendeza siku zote kama vile unaona wale watu ambao wanatakiwa kuwa pamoja na kweli wakawa pamoja. Ni kitu ambacho kinatia hamasa sana, na ni kitu ambacho siku zote watu wengi hukipenda sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapendaga ugomvi kati ya baby mamazi wake mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu sisi tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ni star mkubwa, na hivyo anatakiwa kuwa mfano katika jamii, na hata baby mamazi wake wanatakiwa kuwa mfano katika jamii, kwa sababu watu wengi wanampenda sana mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo huwapenda pia wanawake ambao wanakuwa wanadeti na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini matatizo yanakuja kuwa wengi ya mengi sana kati ya wanawake hao wao kwa wao. Lakini this time bwana.
Kwa Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch imekuwa kitu cha tofauti kidogo, na kila mtu akisifu na akipongeza kabisa kitu hicho hapo ambacho kimeweza kutokea. Bana, si kitu kidogo kwa TanashaDonna Oketch, na anaonekana kabisa TanashaDonna Oketch huwezi kumlinganisha na mwanamke yoyote yule, huwezi kumlinganisha na mwanamke wa Kitanzania. Huyu kweli ni mwanamke mwenye roho ya kizungu, kwa sababu ni mtu ambaye hanaga mpoyoyo mingi sana, huwezi kumkuta akaongea vitu vya kipumbavu, lakini at the end of the day yeye anachofanya yeye ni action tu. Ameona kabisa wabongo angeanza kupromote, sijui nitafanya mavazi kwa Hamisa Mobetto sijui nini, akaona isinge make head sense, isinge make sense, lakini akaona kabisa kitu yeye cha kufanya ni kuweza kumsupport baby mamazi wake ili wote waweze kulea watoto wao, kwa sababu yule ana Dylan mtoto wa Diamond Platnumz, lakini huyu ana Naseeb Junior ambao pia wote ni watoto wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo akaona kabisa hapa mambo yasiwe mengi kabisa, hawa watu wote ni watoto wa mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo ni vyema kabisa yeye akaungana na baby mamazi wake mtu mzima Diamond Platnumz ili waweze kutengeneza kitu ambacho kitu kiko hapo kimeweza kuleta picha nzuri kabisa kwa mashabiki na watu wote kwa ujumla, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli hakijategemewa, lakini ndio hivyo kimetokea na kila mmoja akifurahia ya situation hiyo hapo iliyotokea. Kusema za ukweli ni pongezi kubwa sana kwa kila mmoja ambaye ameweza kufanya kitu hicho hapo kitokee. Ni ngumu sana kukubali na ni ngumu sana kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kutokea, lakini ndio hivyo kitu kishatokea, na Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch wanaonekana kuwa good kabisa, kuwa pamoja na kila mmoja akimpenda mwenzake kwa kile kitu ambacho anakifanya. Ni kitu ambacho kusema za ukweli kinaleta hamasa kubwa sana, ni kitu ambacho kinakuwa ni funzo kubwa sana kwa kila mtu ambaye anakuwa anafuatilia watu hawa wawili kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Tumeona kabisa wawili hawa hawajakuwahi kuwa na tofauti, lakini watu wengi walikuwa wanasema kwamba inawezekana kabisa watu hawa walikuwa na tofauti, lakini at the end of the day tumeona kabisa wawili hawa hawana tofauti yoyote na wote wakipendana kabisa, na ni kitu ambacho hakijategemewa, hasa hii ya jana kutokea kwa TanashaDonna Oketch kuweza kusapoti mavazi kwa Hamisa Mobetto baada ya kutoa nyimbo yao na Masauti ambayo ilikuwa inaitwa Liar. Bana, ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho ni cha kupendeza sana, ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana kutokana tu na ule ukaribu wa TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto, kwa sababu wawili hao wote ni baby mamas wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo wakiungana inakuwa ni rahisi hata watoto wao pia kuweza kuungana na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu tunajua kabisa katika dunia hii bana, urithi ni watoto. Hivyo watoto wakipendana inakuwa ni vizuri sana hata kwa wazazi kuweza kukumbukwa vizuri na kuweza kusimamia mali pindi hata mtu mzima Diamond Platnumz akiondoka katika dunia leo wala kesho. Bana, ni kitu kizuri, lakini nataka kuona ni maoni gani ambayo unayo kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Unaweza ku comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari.